Pamba wa Tanzania na wote wanatazama hivi sasa wanatamani kusikia kitu kutoka kwako kwa niaba ya wachezaji wenzako, namna ambavyo mmejiandaa kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Young Africans.
Asante. Ya kwanza kabisa kama alivyosema mwalimu, tunashukuru Mungu tumefika salama Dar es Salaam. Ni saini kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mchezo wetu kufanyika. Lakini cha pili naweza nikasema tunawaheshimu Yanga kwa nafasi yao, ni timu kubwa Afrika. Ya, ukiongelea miongoni mwa timu kubwa Afrika huwezi kuacha kuisema. Kwa hiyo kulingana na ukubwa wao na walimu wetu wamekaa wametupa mbinu, kwa hiyo naamini tutegemee mechi itakuwa nzuri. Ya, si tuko vizuri kwa niaba ya wachezaji wenzangu, wana hali, wana hamu na mechi. Ni mechi ambazo zinafurahisha kucheza kwa mchezaji ambaye anataka maendeleo. Ni mechi kama hizi hapa, ni mechi fulani za kufurahia. Yeah.
Sawa, maswali kwa mchezaji.
Naam, naitwa Robert Mkimo kutokea ZBC. Mchezo wenu dhidi ya Yanga kesho, hali ya sasa ikoje kwa wachezaji wenzako na kocha amekaa vipi?
Yeah, kama nilivyosema awali kwamba tunajua tunaenda kucheza mechi ya aina gani. Mechi yetu ya kwanza tumepata sare ya ugenini, tunaenda kucheza mchezo wa pili tena ugenini. Kwa hiyo hatuna pressure aina yoyote, kambi iko salama kabisa. Wanasema ni mwili joto, akili baridi. Watu wote wana hali na mchezo. Kwa hiyo tutegemee tu mechi itakuwa nzuri. Haiwezi kuwa mechi rahisi kulingana na kwamba tunawaheshimu, lakini haimaanishi tunawahofia. Yeah.
Sawa, swali la pili kwa mchezaji.
Swali langu kwanza linakuja kwa upande wako Nashon. Kwenye timu yenu kuna maingizo mapya ya wachezaji ambao wanatokea katika nchi zingine. Pengine labda mnazungumza vipi haswa mnapokuwa mkielekea kucheza mchezo wenu dhidi ya Young Africans, ikiwa tuna maana ya kwamba hizi vilabu vilabu vingine vya chini vinapokuwa vinakwenda kucheza na vilabu ambayo ni vilabu vingine vikubwa, ikiwa na maana ya Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Stars pamoja na timu zinginezo. Mchezo unakuwa ni wa kitofauti na mnakuwa mnatolea macho sana kwamba mnataka kubishana nao na mnataka kupata alama dhidi yao. Pengine labda hili mnazungumza vipi hasa kuelekea kwenye mchezo
Yeah, mimi naona nikiongea sana nitakuwa natoa siri za kambi, kwamba nikiongea nakuwa nasema approach kwamba sisi tuna approach tumeimeza. Kwa hiyo nikitoa hapa publicly inakuwa ni kama tunatoa madini yetu. Sasa kikubwa tu mnatakiwa mjue hatuna hofu, hatuna shaka na yote, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kucheza kila aina ya mechi. Tumeandaliwa kwa sababu ya kila aina ya mechi, haijalishi sijui Mtibwa, Yanga nini, lakini kimsingi mechi ya Yanga ni kama alivyosema mwalimu ni mabingwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ametupa namna ya kucheza na mabingwa, tunacheza vipi. Kwa hiyo yani kwa atmosphere ya kambi watu wapo baridi kabisa.
Sawa, swali la mwisho kwa mchezaji. Sawa, please.
Mchezo wa kwanza mlikuwa ugenini, mchezo wa pili pia mnakuwa mko ugenini. Raha ya kurudi nyumbani ni angalau kurudi hata ukiwa na ushindi mmoja pamoja na pointi zinginezo. Tayari mmeshavuna alama moja mkiwa ugenini mlipokwenda kucheza dhidi ya Namungo. Pengine labda watu kutokea Pamba watarajie hasa mnakwenda kuzivuna alama tatu mkiwa katika ardhi ya ugenini.
Okay. Naweza nikasema kwa timu yoyote ambayo ina mentality ya kishindani imejiandaa kushinda kila aina ya mchezo unaokutana nao mbele. Sasa sisi tumejiandaa kushinda mchezo unaokuja. Ikitokea matokeo mengine, hiyo nayo ni mipango ya Mungu. Lakini kwa sisi kama wachezaji tumeagizwa tukafanye kile ambacho tunaagizwa ili tupate matokeo ya namna yoyote ambayo yanakuwa ni positive. Kwa hiyo ikitokea kuna negativity, basi hiyo ni mipango ya Mungu. Yeah.
Nikushukuru sana Nashon.
Pamoja pamoja.
Niwatakie kila la heri kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Young Africans.
Na
Asante. Naam, na